Niwapongezeni viongozi wa chama katika ngazi mbalimbali ambao pia mmetoa ushirikiano mkubwa kwa viongozi. Amesema katibu hapa wa chama, kipindi cha kampeni bado, kipindi cha kampeni bado. Na bahati mbaya au bahati nzuri, moja ya jukumu la mkuu wa wilaya ni kulinda viongozi waliopo madarakani. Ndio kazi, kwa sababu wako kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni mafanikio ya Chama cha Mapinduzi na ndio mafanikio ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais katika wilaya yetu ameleta zaidi ya bilioni 240 kwenye miradi mbalimbali, tuliisema kwenye halmashauri kuu. Lakini fedha hizi zitakuwa hazina maana kama haziwezi kuonekana. Nini tunakwenda kukifanya katika miaka hii? Cha kwanza kama serikali ni kuhakikisha tunakwenda kusimamia haki. Mahala popote ambapo haki haipo, hakuna mtu atakupenda. Mheshimiwa Zungu kila siku akisimama, mama lishe, mama lishe, wanasumbuliwa, bodaboda, nani? Kwa nini? Kwa sababu haki yao inadaiwa. Sasa moja ya jambo ambalo Mheshimiwa Mwenyekiti tunakwenda kufanya kama serikali ni kuhakikisha tunakwenda kusimamia haki ya wananchi wa Ilala, haki ya wafanyabiashara wote, wakubwa na wadogo, mama lishe, baba lishe, bodaboda, wote tunaenda kusimamia haki yao. Lakini tunakwenda kusimamia migogoro mbalimbali ya ardhi ya watu. Ndio maana ofisi zetu badala ya Alhamisi tu, mtu anapopata shida anaweza kaja kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na akasikilizwa, kwa sababu wakati mwingine shida isubiri Alhamisi, shida imekuja kwenye siku ambayo anamtaka mkuu wa wilaya. Akimkosa mkuu wa wilaya yuko dasi, akimkosa dasi wako watumishi wengine, ili mradi mtu yule aweze kuhudumiwa. Hivyo cha kwanza tunakwenda kuzingatia haki ya mwana Ilala. Mfano, jana kamatwa mtu anatakiwa kulipa 300,000 kwa Mheshimiwa Zungu pale. Mtu huyo alikuwa anashusha mizigo, lakini ameweka alama zote zinazomfanya aweze kushusha mizigo. Wamekuja watu ambao ni makanjanja, wakaenda wakamwambia toa 300,000 kwa sababu uko kwenye wrong parking. Sasa mimi nashusha mzigo napeleka kwenye duka, nataka nishushie wapi? Mtu yule anatakiwa kulindiwa haki yake. Amekuja mama lishe, anapika chakula chake, ameweka kwenye hotpot, anagawa. Mtu anakamatwa, anatupa kile chakula. Hapana. Umemkuta mtu anapanga vitu nje, sio sehemu sahihi. Nia yetu kama serikali sio kuchukua nyanya au kuchukua vitu vyake. Tuna wajibu wa kumwambia beba vitu vyako, ondoka, lakini sio kuvimwaga au kuvipeleka depo. Si haki, kwa sababu jukumu la halmashauri sio kubeba vitu vya watu. Jukumu la halmashauri ni kusimamia mpango. Kama mtu hayuko kwenye mpango, unamsihi ondoka hapo, nenda kwenye mpango ambao umempangia. Mama lishe huyu anapika chakula kwa shilingi 50,000 amekopa. Unapochukua wali wake, maharage yake unayamwaga, unamtegemea huyu mama anaishije? Maana yake sisi kama serikali tunakwenda kusimamia haki, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametutaka tusimamie haki ya Watanzania. Hivyo ni wasihi ndugu viongozi, mkiona huko kuna watu hawatendei haki zao, tuwasiliane. Na imani namba zangu kila mmoja huko anayo. Haki ni msingi wa kukubalika kwa Chama cha Mapinduzi. Mwananchi yoyote asipotendewa haki atamchukia yule aliyemtendea kosa, lakini atakuwa hana ubavu, atajua yule mtu amepewa dhamana na mtu fulani, atamchukia na yule aliyempa dhamana. Mwishowe ataichukia serikali. Akiichukia serikali atakwenda kumchukia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwisho kabisa atakichukia Chama cha Mapinduzi, ataenda kukiadhibu Chama cha Mapinduzi, kumbe ni kwa sababu ya mtu mmoja aliyemwaga chakula cha mama lishe. Kwa maana hiyo tusikubali, lazima tutetee haki za watu wetu.